Najua sana binadamu
Tufanane.
Nawajua.
Fatuba thumma tuba liman kana ta'zimuhu sallallahu alayhi wasallam غاية مرامه ومرماه عطر الله
عطر الله الكريم.
الرب بعرف شغيل من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Okay, inshallah kila mmoja achukue nafasi yake, ratiba nyingine ziweze kuendelea. Tusichanganyike wanaume na wanawake kama tulivyosema awali. Tafadhalini, hasa wale ambao tumekutana hapa. Halo, bado wengine hatujakaa chini. Ni chini, tukaeni chini, shughuli yetu iweze kwenda vizuri. Tukaeni chini, shughuli yetu iweze kwenda vizuri. Kabla hatujamsimamisha Sheikh Muharrami Mziwanda ili kuweza kumuenzi kijana wake Ishaq na mke wake, nilipewa taarifa kwamba kuna watu wanataka kutoa zawadi.
Unasema? Sasa mimi ndo main. Mpiga picha wa main wa marusi. Ndo niambie unisogee sasa. Sio naambia tutakaa kabisa. Unajua?
Sheikh Suleiman, hivyo hivyo basi wale wanaotaka kutoa zawadi ni vyema nikakutana nao kabla, tukajua majina yao kina nani na nani, wakafanziwa kaswida yao wakatunza kwa haraka. Baada ya hapo ratiba nyingine ziweze kuendelea. Jamani, vigelegele kidogo. Kwa nilivyozoea sivyo hivi. Kina mama, mbona kama mmekasirika hivi, kama mmenuna? Mmenuna eh? Hamjafurahi Isihaka kuoa au dalili kuolewa? Vigelegele basi kidogo. Naam, namna hiyo. Hiyo ni dalili kwamba wote mmefurahi na jambo linakwenda vizuri. Wakati majina yanaandaliwa ya wale ambao watakao kuja kutoa zawadi, Sheikh Suleiman, naomba majina. Basi tutumie fursa hii kumnyanyua Sheikh. Kabla Sheikh hajasimama, naomba wote tunyamazeni na tukaeni kimya. Huyu anayesimama mbele yetu ni shekhe miongoni mwa mashehe wakubwa wa nchi yetu hii Tanzania, na amekuja hapa kwa heshima kubwa sana ya Bwana Ishaka na mke wake na familia yao. Kwa hiyo yakitokea mambo ambayo yapo kinyume na dini yetu na utaratibu mwingine ambao dini umekataa ama dini imekataa, basi shekhe hataweza kuzungumza na itakuwa tumemharibia Ishaka katika shughuli yake. Tafadhalini tunyamaze. Chungi mwenye ushungi basi vyema akafungua nywele zake ili malaika wa kheri ya kusema. Kwa heshima na taadhima, Sheikh Muharram nikunyanyue ili uweze kuzungumza na bwana harusi na bibi harusi, lakini vile vile na sisi wengine tutapokuwa tunasikia, bila shaka yatatuhusu. Ishaq, concentration yako itakuwa iwe kwa Sheikh Muharram sasa, umsikie nini anakwambia. Sheikh, tafadhali simama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Kwa dakika chache niongee na maharusi wa leo, maharusi wa jana na juzi na maharusi watakaokuja. Dada unayeongea hapo, bahati mbaya mimi mkali kuliko MC. Dada uliokaa ukutani huko, nitakufuata hapo hapo nikwambie na kukusudia wewe, acha hubu. Hapo atajaelewa. Punguzeni ukavu kidogo. Utulivu ukitulia sana, naamini hata kama ukusudia kusikiliza utaelewa kitu. Kwanza tuwapongeze maharusi wa leo na tuwaombee dua. Mwenyezi Mungu awajalie kila laheri katika ndoa yao na awape mafanikio mazuri, aondolee kila husda, fitna, majungu na yale wasioyapenda katika maisha yao, lakini awabariki wao na familia zao kwa ujumla, mume na mke. Kwa bahati, Ishaka Mtoro ni kijana wangu na mimi ndio niliyesimamia jambo hili tulipokuwa tukiwakabidhi ndoa hii, na leo inafanywa sherehe. Lakini kwa mujibu wa sheria ya dini, kuoa si jambo gumu, kuandaa sherehe ya ndoa si jambo gumu. Kilichokuwa kigumu sasa ni kutengeneza misingi ya ndoa hiyo baada ya hapo. Wataalamu katika sheria wanasema ndoa ni sawa na tofari katika tofari za kuitengeneza jamii, kwa sababu huwezi kuipata familia bila ya kupata wanandoa. Wanandoa bora ndio watakaotutengenezea familia bora. Familia bora plus familia bora plus familia bora wanatutengenezea jamii iliyokuwa bora. Wanandoa wasipokuwa bora, kuna hatari ya kupata familia mbovu, na tukiwa na wingi wa familia mbovu, kuna hatari ya kuipata jamii mbovu. Mumependana, nina hakika. Munathaminiana, nina hakika. Lakini sumu ya ndoa namba moja, kuyaruhusu masikio kusikiliza kila kitu, na ni bora kusikia tu kulikoni kusikiliza. Kusikiliza maana yake unakusudia uupate umbea, kwa lugha zenu za leo mnaita ubuyu. Ubuyu unachangia ndoa nyingi na mapenzi ya watu yaharibike. Kuweni makini. Mfano, Bidalini anaweza akaja Sele, kaka yake Isihaka, ukaanza kumwambia karibu nyumbani, ujisikie uko nyumbani. Haya ni makosa wanaoyafanya wanandoa. Huwezi kumwambia mtu karibu nyumbani, ujisikie uko nyumbani. Nyumbani kwake kuna vitu anapata, hapa atapata. Mwambie ujisikie upo kwa ndugu yako, hata ikiwa shemeji, kuna mipaka. Hakuna suala Sele anakuja hapa ana uhuru kila chochoro, eti kuuliza aliyeoa ndugu yangu. Ndoa yenu itaharibika. Na hata wewe Isihaka akija Nasibu, basi tena ajifarague humo ndani anavyotaka. Nyumba hii haimuhusu yeye, pale kwa shemeji yake ama kwa dada yake. Nidhamu lazima zizingatiwe. Hili ni jambo la kwanza katika msingi wa kuidumisha ndoa yenu.
Siku ile ilifungwa ndoa nilisema maneno haya, nirudie maneno ya wataalamu wa elimu ya psychology, sisi ambao tunasoma kuanza kulia, niyarudie tena leo. Nilisema hivi, wataalamu wanasema alhayatu bighairi hurriya ubudia walhurriyatu bighairi hududin jununun. Maisha yakikosa uhuru ni sawa na utumwa. Katika maisha lazima uhuru uwepo, lakini walhurriyatu bighairi hududin junun, uhuru ukikosa mipaka ni uenda wazimu. Hata katika maisha yenu mkipeana uhuru wa moja kwa moja mnakuwa nusu machizi na ndoa yenu haitadumu. Uhuru wenu lazima uwe na mipaka. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ninakoti maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum.